Maliza kuzungumza Mheshimiwa Jitu, haya matatizo yametokana na mabadiliko ya sheria mwaka 2016. Mabadiliko haya yalikuja bungeni hapa, wabunge wote kutoka pande zote mbili za muungano walikuwepo. Hii ndio complication ya kwanza. Hii ndio complication ya kwanza. Cha pili, VAT kama alivyoeleza vizuri sana.
Kitu gani in particular kilibadilika hiyo 2016? Kitu gani in particular kilibadilika?
Ilikuwa inaelezea ile VAT ita apply namna gani. Ikasema kama huduma hizi za umeme zinatolewa Tanzania mainland, ile VAT itachajiwa kwa mtumiaji aliyeko Tanzania mainland. Na pia kama huduma itatolewa nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ile VAT itachajiwa kama vile huduma imetolewa Tanzania mainland.
Sasa Zanzibar ni part ya
Ndio kuna shida. Lakini jambo la pili kama alivyosema Mheshimiwa Chenge,
hapo hapo Zanzibar sio nje ya ulichosema.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naona amwambie atusaidie, Zanzibar sio Tanzania.
Jamani, tusipoenda kwa hatua itakuwa ni kilabu cha pombe. Tumpe nafasi mwanasheria mkuu.
Mheshimiwa
Kwa maneno aliyosema ikitolewa nje ya Jamhuri ya Muungano. Sasa Zanzibar si bado ni ndani ya Jamhuri ya Muungano? Ilikuwa hilo, tuendelee.
Mwenyekiti, naomba niweke clarity. Naomba tu ni clarify kuna sheria tu hapo.
Tunazungumza sheria inavyosomeka. Sheria ilipita bungeni na ndivyo inavyosomeka. Kuna ile changamoto, Zanzibar hapa iko wapi? Na ndio maana Mheshimiwa Kalemani waziri akasema kuna swala pia la tafsiri hapa. Lakini pili, VAT sio sheria, sio swala ya muungano.
Mheshimiwa Spika, dakika moja tu.
Ndio Mheshimiwa
Mheshimiwa, tangu umekaa hapo kwenye kiti tunafanya amendment za sheria. Tumeanza ya Benki Kuu, tumekuja leseni za biashara, tumekuja excise duty, tumekuja sheria ya korosho, tumekuja sheria ya michezo ya kubahatisha, sheria zaidi ya 19. Hapa tunarekebisha sheria ni pamoja na hii, tumefikia kifungu cha VAT na hiyo iingie.
Kwa haki ya Mungu katika hili we are bullying Zanzibar.
Mwisho kuonewa leo. Mwisho kuonewa leo.
Yani duniani hapa tutakufa siku moja.
Spika, tuonee huruma.
Hata kama tuko serikalini au tuko wapi, jambo ambalo si la haki, si la haki tu.
Tuonee huruma.
Sisi tunaosali kila Jumapili napata tabu. Yaani napata tabu, au wanaosali Ijumaa. Kweli mimi Kongwa mnanipa hivi? Mbunge mwenzangu hapa akalipwe mara mbili Tanzania hii hii. Au Zanzibar matajiri.